Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 6 msimu wa pili wa simulizi Karma by Sarma. Katika sehemu ya 5 msimu wa pili tuliishia pale ambapo Patrick alikuwa anaendelea kucheza mchezo na sasa hivi alikuwa ameamua kumkataa Ania pamoja na kijana wake Lald na kuamua kuhamia upande wa Teddy. Na mwishoni kabisa akijua kabisa kwamba Teddy anasikia maneno yale, alisema natamani hata kama ningekuomba Teddy outing, lakini nitaanzia wapi? Sitaki kwenda haraka haraka sana, utaniona kama vile mimi ni mtu ambaye nimekuja kukuchezea tu. Alipomaliza kusema hivyo alishika ile cheni. Lengo ni kujua kwamba Teddy anasikia. Na kweli upande wa pili Teddy alijibu, wow, niombe tu Patrick, mbona mimi nipo tayari kwa ajili yako? Alisema Teddy ambaye muda wote sasa aliutumia tu kusikiliza sauti ya Patrick na maneno yake yaliyokuwa yanazidi kumchanganya na kumweua zaidi. Nini kiliendelea? Basi ndio tutajua ndani ya sehemu ya 6. Mimi director wewe ni mtunzi ni Sarma Rashid Ramadhan. Umeona bana? Yeah. Na unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini ndani ya S Mix app iko mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Umeona? Lakini pia usahau kusubscribe channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi, kwa sababu huko tutakuwa tunapatikana simulizi fupi, yani ukianza simulizi mwanzo unamaliza nayo mpaka mwisho. Basi kilichoendelea twende moja kwa moja ndani ya sehemu hapa ya 6, tutajua kwa pamoja nini kiliendelea. Anita yeye alitoka chumbani kwa Radi nusu saa tu baada ya kufika kwake huku akimwacha apumzike. Jako alimpatia faili na flash. Ya nini? Aliuliza Anita. Uliniambia kwamba nichunguze nani kahusika na mauaji ya basi na uweze kuamini utakachoweza ukiona humo. Kwa nini? Aliuliza Anita na kumtazama Jako. We tizama tu alafu utajua kwamba kwa nini nilikuwa namkataa Patrick asije ndani ya nyumba. Anita alihisi kuto kumuelewa Jako kwani yeye alikwisha mpenda Patrick, hivyo hakuhitaji kabisa kusikia habari yote mbaya juu ya mwanaume ampendaye. Aliwasha deki kisha akaweka flash na kuwasha TV sebleni hapo, nako anti alifika. Vipi, amelala? Anita hakumjibu chochote kwani macho yake yote na akili zake zote zilikuwa kwenye ile television. Hatimaye aliona sura ya Patrick na Abasi akiwa yuko chini huku damu zikiwa zinamtoka. Patrick alitabasamu na kumwambia, nahitaji kitu kutoka kwa Anita na Radi, hivyo wewe ukibaki hai sitaweza kukipata. Unajua nimekuwa kitaalamu sana, hata kama watu wakija hawawezi kujua kama umeuawa. Patrick aliondoka zake na Anita aliuliza, amejuaje jina langu? Aliuliza Anita, na hapo Jako alijua kabisa kwamba ameharibu kwa kutaja jina la Anita badala ya Ania. Hii inamaanisha kwamba anayajua maisha yako ya zamani, alisema anti, na Anita alibaki akiwa ameduaa tu. Alichukua fomu ile yenye maelezo ya Patrick kisha akaanza kupitia kwa umakini kabisa shule ambayo aliyokuwa amesoma na mahali alipokuwa amekulia hadi kuingia nchini. Kuna kitu hakijakaa sawa hapa. Jina langu la Anita amelifahamuje? Alizidi kuuliza. Hiyo inamaanisha kwamba alikuja mbele yenu akiwa anajua kabisa kila kitu kuhusu ninyi. Simu ya Anita iliita na alikuwa ni Abubakar. Huyu naye, hello Anita, bado dakika 10 tu kikao kianze. Wewe uko wapi? Oops, nilisahau. Dada ameamka anaumwa sana leo. Kwa hiyo ndio nilikuwa na muangalia hapa, ila nakuja muda huu. Sawa, fanya haraka, alisema Abubakar na kukata simu. Anita alichomoa flash kwenye deki na kumwambia Jako, fuatilia kwa umakini jina langu amelijulia wapi? Jina ambalo nilitumia miaka 12 nyuma, huyu kalitolea wapi? Sawa madam, nikupeleke? Hapana, we fanya hiyo kazi ndio kupatia. Nahitaji majibu ndani ya hii wiki. Sawa madam. Anita aliondoka na anti akauliza, anaitwa Anita? Nilisikia mara nyingi kuna muita hivyo nikajua kwamba labda ndo Kiingereza Ania kwamba ni Anita. Anita alifika kwenye kikao na tayari kilikuwa kimeshaanza. Patrick alimtizama na Anita wala hakushughulika kumtizama. Mimi nadhani watu sasa inabidi tuwe na heshima. Muda kikao ulibainishwa kabisa, lakini naona watu wanakuja kwa muda wanaojisikia wao. Samahani, nilipata dharura kidogo ndio maana nimechelewa. Hata mara ya kwanza pia ulipata dharura. Hujawahi kuwahi hata mara moja, siku zote wewe ni wa kuchelewa tu. Mtoto wake anaumwa. Ulitaka muache mtoto wake aje kazini kama wewe, si ndio? Aliuliza Abubakari. Samahani, ladi wangu leo hakuwa salama. Hivyo ilinibidi nimpeleke shule na nimrudishe nyumbani. Ikapelekea mimi kuchelewa kufika kwenye kikao. Anita aliinuka kwenye kiti kisha akainama ishara ya kuomba samahani kwa kilichotokea. Huna haja ya kufanya hivyo. Kwa nini asifanye hivyo? Aliuliza Patrick. Kila mtu anatoka kwake. Hivyo tukianza kuleta excuses hapa, hatutafika hichi kikao muhimu kabisa. Yaani watu wote walipaswa kufika on time. Yaani kila mtu ana matatizo yake, especially mimi mwenyewe. Yangu ni mazito kuliko, lakini nimewahi kazini. Nimeshaomba samahani. Naomba tuishie hapo.
Alisema Anita na kumtizama Patrick kwa hasira sana. Ni sawa, ila sheria lazima zifuatwe according to katiba ya kampuni. Mtu akichelewa kwa vikao viwili basi kuna faini anapaswa kutoa. Nadhani tukienda hivi itakuwa ni vizuri sana na watu watafuata sheria. Anita alifumba macho yake kwa hasira kisha akainua na kumtizama Patrick. Teddy alitabasamu baada ya kupata mtetezi na kitu hicho kilizidi kumweua kabisa yani. Abakali alihitaji Anita akae chini na Anita alikaa chini huku akiwa anamtizama sana kwa hasira. Mimi nahitaji kuachia ngazi ndani ya kampuni hii, hivyo basi nina hisa 5 na nimeamua hisa hizo 5 kumpatia Anita na kuweka jumla ya hisa 20 kwa upande wake. Teddy alimtazama Bakari kwa hasira kwani sicho ambacho alikuwa amekubaliana muda mchache tu kabla ya kuanza kikao hicho. Hivyo atasaini hapa na kuanzia sasa hivi sitatambulika tena ndani ya kampuni kama mwekezaji. Anita alisaini na kutabasamu. Wawekezaji wengine walipiga makofi. Well then, sasa mimi hisa 5 nilizopatiwa hapa na Salma nitampatia Teddy. Anita alimtizama Patrick ambaye aliinuka kutoka alipokuwa amekaa kisha akamfuata Teddy na kuhitaji asaini karatasi huku akimwachia tabasamu nzito na pana kweli kweli. Teddy alimtizama Bakari kisha Anita alafu akawacheka kidharau na kusaini karatasi zile. Auntie, mamangu yuko wapi? Aliuliza Radi. Mama ameenda ofisini, kuna shida gani? Na mimi nataka niende, alijibu Radi. Hapana bwana, usiende, ngoja mimi nimpigie mama simu sawa, aje mwenyewe. Ngoja niende na anko Jako hapa, anko Jako atanipeleka. Radi alivaa koti lake na kuondoka. Radi, Radi, aliita anti lakini hakumfanya Radi arudi nyuma. Anti alichukua simu na kuamua kumpigia Anita ambaye alishatoka kwenye kikao na alikuwa yuko mbele ya Patrick. Hello anti. Radi? Aliita kwa mshtuko na Patrick alisimama kisha akaanza kupunguza hatua zake ili ajue kitu gani kimetokea. Jamani anti, kwani sasa ukamwacha aje huku hapa juu eti? Anita alitoka mbio mbio akiwa anakimbia naye Patrick alibaki kumtizama kwa macho tu. Alitoa simu yake na kupiga ndani ya ofisi yake. Hello Sam, hebu mfuatilie Radi, sijui anakuja huku. Hebu mfuatilie mtoto asije akapotea bana. Niko busy, mfuatilie mwenyewe. Sam alikata simu baada ya kujibu hayo. Amenijibuje huyu mpuzi? Sawa, anafikiri siwezi kumfuatilia? Aliuliza Patrick na kubeba koti lake. Vipi, kuna mahali unaenda? Aliuliza Teddy. Hapana, nilikuwa nalitoa hili koti hapa kisha nikae. Alijitetea Patrick na kumkaribisha Teddy. Teddy alikaa kabisa kwenye kiti na Patrick alitizama saa yake. Hivi umepata kifungua kinywa kweli? Aliuliza Teddy. Mimi lakini sijashiba sana. Vipi, kuna kingine kwa ajili yangu? Aliuliza Patrick na kuchekesha. Kusumbuana tu hapa. Jesse alisema kwamba hawataki, sasa huyu mtoto anamhusu nini yeye? Aliuliza Sam huku akiwa nyuma ya taksi ambayo ilikuwa imembeba Radi. Lazima nikamwone babangu. Yaani naenda kupiga magoti na kumwombea mama msamaha. Baada ya hapo baba anamsamehe mama alafu wanapendana tena kama zamani. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Radi na hilo ndilo lilikuwa lengo la Radi. Wakati wote huo Anita alimpigia simu Jako na kuhitaji afuatilie mahali Radi alipo huku yeye akiwa anamsubiri nje ya kampuni. Patrick alimpita akiwa na Ted na alijiuliza anafanya nini hapo badala aende kumtafuta Radi. Anita alibaki anaenda mbele na kurudi nyuma huku akiwa ameshika simu yake. Mungu wangu, afadhali ningemliaga simu. Yaani hapa ningempigia hata kumuuliza yuko wapi. Vipi Ania, mbona kama na pressure? Aliuliza Teddy na Anita alimtizama pasina kumjibu chochote kisha akaendelea kuzunguka zunguka huku na kule. Mtu wenzetu bwana, achana naye, alisema Patrick na kuelekea mgahawa ulipo upande wa kushoto wa kampuni hiyo. Tukae nje, alisema Patrick. Lengo lake ilikuwa ni kutizama kama Radi atafika pale ofisini au Anita atachukua hatua gani. Lakini nje macho ya watu mengi sana. Aliyasema hayo Teddy na kumshika mkono Patrick kumuingiza ndani ya mgahawa ule. Patrick bado alichagua sehemu za mwanzo mwanzo, tena aligeukia upande ambao angeweza kuona nje vyema kabisa, kwani hakukuwa na ukuta zaidi ya vioo tu. Aliagiza kahawa aina ya Americano na Teddy aliagiza cappuccino. Zililetwa na wakaanza kunywa huku akiwa anapiga stori ndogo ndogo tu. Akiwa pale aliona gari ya Sam na alipumua sasa. Afadhali. Nini? Aliuliza Teddy. Afadhali Mungu amchukua Salma kisha akanionyesha bora zaidi ya Salma. Yaani unajua kwamba Salma alikuwa ni kama mtoto hivi. Yaani nilihitaji muda mwingi sana kwa ajili ya kuweza kumrekebisha, lakini wewe wala hata sihitaji nguvu nyingine kwa sababu tayari unacho kipawa ndani yako tayari. Alipotezea Patrick na kuzungumza maneno mengine kabisa ambayo yalimfurahisha sana Teddy. Radi alishuka ndani ya taxi na Anita alimfuata kisha akamkumbatia.
Kwa nini lakini unaondoka nyumbani mwenyewe eti? Mama, mimi ni mkubwa bwana. Yaani ina maana kweli ningeshindwa kufika kazini kwako? Aliuliza Radi. Hata kama bwana, siku nyingine usifanye hivi. Sawa, sitarudi tena mama. Mama, mimi nina njaa eti. Haya, twende huko. Anita alimshika mwanae mkono na kumpeleka kule kule aliko Patrick na Teddy. Alifikia mlango na alipowaona ndipo akili yake ilipomjia. Aligeuka na kumtizama mwanae. Mimi hapa sipapendagi, twende na kutenda kwa kule. Alizungumza na kumshika mkono Radi. Madam, alienda mfanyakazi mmoja baada ya kumuona Ania. Karibu, kila kitu tayari tena, ile juisi yako pendwa na sambusa tayari. Napenda sambusa. Alizungumza Radi na kumpita mama yake. Radi, aliita Anita na Radi alimuona Patrick akiwa na mwanamke mwingine. Alitabasamu tu kisha akageuka na kumtazama mama yake ambaye alimtazama kwa kumhofia sana. Tuingie au? Aliuliza Radi. Anita alitikisa kichwa ishara ya hapana huku vimachozi vikimlengalenga. Basi tangulia ofisini mimi nakuletea Alisema Radi. Hapana, wewe nenda mimi nitakuletea, alisema Anita na kumtaka mwanae aende. Radi aliondoka, aligeuka nyuma na kumtizama mwanae alivyokuwa ameachia tabasamu tu. Anita aliingia ndani na kuagiza atakavyo kisha akavibeba na kuanza safari ya kuondoka navyo. Teddy naye alikwisha maliza kinywaji chake, hivyo aliinuka na kutoka nje na Patrick. Alimpamia Anita makusudi kabisa na juisi pamoja na chai ya Radi aliyokuwa ameibeba ilimwagika mikononi huku nyingine ikimwagia katika gauni lake jeupe. Anita alitazama mkono wake uliomwagiwa na chai ya moto. Vipi, umeungua? Ilisikika sauti ya Patrick ikiuliza na alijibu, sio sana, bila kujua kwamba hakuulizwa yeye. Siwe makini ukiwa unabeba vitu vyako wewe. Alifoka Patrick na Anita aligeuka kisha akamtizama Patrick aliyekuwa ameshika mkono wa Teddy. Yeye ndo kanisukuma mimi alafu unaniambia kwamba mimi ndio niwe makini nikibeba vitu? Aliuliza Anita kwa hasira kweli kweli na machozi yakamtoka. Yeye ndo amekusukuma? Nilijua tu kwamba utasema maana tabia yako ni chafu sana wewe. Ania, hebu acha nikwambie kitu. Mimi sikupendi na sitaki na sikutaki na wala siwezi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke kama wewe. Kwani kwa hiyo acha kabisa visa vyako wewe. Anita alizidi kulia tu pasina kutoa neno lolote mdomoni. Alianza kupigwa picha. Patrick aliushika mkono wa Ted na kuanza kumpuliza. Madam, uko sawa? Aliuliza mfanyakazi wa kefu ile na kutazama mkono wa Anita. Mungu wangu, umeungua sana. Ona mkono wako ulivyokuwa mwekundu. Niache, alisema Anita na kutoa mkono wake kisha akaelekea ofisini. Patrick alimtazama mkononi mwa Anita, mkono wake ulishakuwa mwekundu. Are you okay? Aliuliza Patrick akizidi kumpuliza na Teddy alijibu ndio huku akitabasamu na kutizama chini. Patrick alimtizama kwa hasira, tena kwa hasira sana, lakini hakuwa na budi, alijikaza tu. Anita aliingia washroom akajifungia huko kisha akaanza kupiga kelele kama kichana, kutupa tupa tu sabuni pamoja na tishu. Alichukua dustbin na kutupa chini akimwaga matakataka na kuyapiga mateke. Kuna nini huko washroom? Aliuliza secretary wa Teddy Diana. Madam Ania ndo ameingia huko, alijibu mfanyakazi mwingine aliyekuwa anapishana naye mlangoni. Madam, aliita Diana, ikasikika sauti ya kioo kikiwa kinapasuka. Jamani, msaada, Madam Ania yuko huko ndani. Sauti hiyo ilipenya hadi kwenye ngome za masikio ya Radi aliyekuwa akizunguka zunguka tu, kwani hakutambua ofisi ya mamake iko wapi. Mama, aliita Radi na kwenda kugonga mlango wa kule bafuni. Bado kelele za Anita zilikuwa zinasikika tu na vioo vikawa vinazidi kupasuka. Patrick aliingia ndani na Ted na kukutana na hali kama ile. Kuna nini? Aliuliza Ted. Madam yupo kwa ndani huko anapiga kelele kama kichaa hivi na anapasua tu vioo huko. Patrick alitazama mlangoni na alimuona Radi. Aligonga mara mbili na kuita, "Mama, mama." Bado Ania hakuisikia sauti ya mwanae. Patrick alipitiliza na kwenda kugonga mlango kwa nguvu kweli kweli. We, hebu toa kicha wako huko na utoke nje sasa hivi. Ania, aliita Patrick na Anita alirusha dustbin kule mlangoni. Kaa mbali na mimi we. Anita alitukana mfululizo pasina kupumzika. Patrick alitaka kugonga tena na Radi alikamata mkono wake. Hebu kaa mbali na mama yangu. Alimtizama Patrick kwa hasira na Patrick aliutoa mkono wake kisha akaondoka zake. Hebu watu waendelee na kazi zao, achaneni na haya maigizo hapa ndani. Haraka! Alimalizia Ted na wafanyakazi wote walifanya kama alivyokuwa ameagizwa huku akimwacha Radi mlangoni. Patrick aliingia ndani ya ofisi yake na kuzivuta nywele zake kwa hasira sana. Alichukua simu yake na kumpigia Sam. Hello. Hello, nani Sam, hebu mtizame basi huyo Ania hapa amejifungia huko washroom alafu anavunja vunja vioo asivitumia akajiumiza huyo eti. Mimi uliniambia kwamba nimfuatilie Radi na nimeshamleta mpaka hapo. Sasa hapa ninavyokuambia niko roundabout. Sasa tunafanyaje? Mimi sikujua kama huyu mwanamke ni mwenda wazimu namna hii, alafu Radi yuko hapo nje, naogopa tu huenda akafungua kwa hasira na kumuumiza Radi. Hebu njoo basi alafu mtoe hata Radi tu, maana mimi anisikilizi kabisa yani. Kwani unampenda Ania? Aliuliza Sam. Hapana, mimi nahofia maisha ya Radi tu. Hawezi kumuumiza, ni mtoto wake, alijibu Sam. Sawa, sasa si uje tu mtoe yeye huko washroom bwana, akijiumiza je? Na tena ameungua na chai eti. Bosi, kama umpendi achana naye tu. Hata kisaga tena ndo utakuwa uhuru kabisa na kubaki na Teddy wewe. Sam alikata simu na kumalizia, apambane na hali yake huko. Patrick alitupa simu yake chini na kuanza kuikanyaga. Patrick, aliita Teddy na kumtizama Patrick. Uko salama? Aliuliza Teddy. Hapana, hebu toka nje kidogo, siko sawa. Patrick, nimesema toka nje. Alirudia kwa ukali na Teddy alitoka nje. Huyu Sam mpuzi, huyu mjinga. Na ole wake Ania awe na alama nyingine tofauti na hiyo aliyoungua na chai. Nitamtawanya tawanya vipande vipande huyo. Anita alitulia sasa na kubaki akilia tu. Radi aligonga na kuita, "Mami." Anita alizidi kulia baada ya kusikia sauti ya Radi. Njoo hapa mlangoni, mimi nitakaa chini tuongee. Radi alikaa kwa chini na Anita alikiona kivuli chake, alijisogeza karibu kabisa huku akiwa analia, kisha naye akakaa chini. Sorry, aliomba radhi Anita. Ni sawa tu. Nani amekuuzi leo? Aliuliza Radi. Na Anita alizidi kulia. Nilikuahidi ya kuwa hata kama nikichukia kiasi gani sitakaa nifanye tena hichi ambacho nilikifanya leo, lakini nimekifanya tena. Usijali, ili mradi uwe salama tu. Wewe lia uwezavyo, mimi niko hapa mlangoni na kusikiliza tu mama. Radi, aliita Anita. Naam. Mimi ni mama mjinga sana eti na kuaibisha kila muda eh. Hapana, kwa nini unasema hivyo mama? Aliuliza Radi. Nahisi hata kama sikustahili kwa mama yako, kwa sababu nafanya vitu vya kijinga sana pindi ninapopenda. Unakumbuka kwa Antoni? Aliuliza Anita. Nakumbuka, lakini yule hakustahili kabisa kwa mwanaume wako. Ndio maana alikusaliti na rafiki yako, lakini ni heri tu kwa kuwa hukulala naye. Mara nyingi waga na uweka moyo wangu mahali ambapo sio sahihi, na kwa sasa hivi nakiri mbele yako kuwa sitakaa nipende tena mwanaume mwingine. Mimi nitabaki na wewe tu maisha yangu yote, na wala sihitaji mwanaume ambaye wewe utahitajika kumuita baba. Ni sawa mama. Mimi pia sitakulazimisha chochote juu ya neno baba, nahitaji tu uwe na furaha tu kama mwanzo mama. Maana ulipompoteza Antoni hukuwa sawa zaidi ya miaka 2. Unakumbuka? Aliuliza Radi. Ndio. Ila sitaliachia tena hili lijirudie tena. Nakumbuka kwamba ulikuwa na miaka 5 tu na ndo ulishuhudia tukio la ajabu kama hili la leo hii, na niliapa baada ya wewe kwamba kufikia miaka 7 kuwa sitafanya jambo kama hili, lakini nimelifanya tena. Ila Radi, na kuapia sasa ya kwamba mimi sitapenda mwanaume mwingine tena, na kama nikipenda basi sistahili kabisa kwa mama yako. Ni sawa, na mimi nakuahidi kwamba sitakwambia nahitaji mtu wa kumuita baba. Walicheka wote kwa pamoja. Vipi? Umejiumiza? Aliuliza Radi, na Anita alijitazama na kumjibu, kidogo tu. Naona chupa zimenirukia lakini mguuni huko. Haya, toka basi nikakutibu. Nahitaji muda zaidi, alijibu Anita. Haya sawa, mimi niko hapa. Radi alibaki akiwa amekaa tu chini huku na Anita akifuta machozi yake na kushusha pumzi mfululizo. Naye Patrick alikalia kiti chake huku akikunja na kufunga vidole vyake. Umemnyang'anya mwenzako baba yake na wala sio wako. Ni babangu mimi, sio babake yeye, alijitetea Jaden. Uongo. Wewe unaitwa Jaden Hasirini. Mwenzako anaitwa kabisa Radi Patrick. Unadhani kwamba hatujui kwamba huyo sio babako ni babake na Radi? Ni babangu mimi. Uongo. Ni babangu nimesema. Uongo. Alirudia mwenzake na alishtukia konde zito ambalo lilitoa usoni mwake. Walianza kushikana na kupigana. Upande wa Anita alifungua mlango na kutoka washroom. Radi aliinuka na kutabasamu baada tu ya kutazamana na mama yake. Tuna nyumbani. Radi aliushika mkono wa mama yake na kutoa kauli hiyo. Anita alitikisa kichwa ishara ya ndio. Ila nikachukue pochi yangu na pia nifanye utaratibu wa kurekebisha hapa. Oh, okay sawa. Basi nikutibu kwanza. Haya. Walianza kupelekana ndani ya ofisi ya Anita na hapo Teddy alipita mbio mbio na kuwapushi kwani alipita katikati yao. Huyu mjinga. Anita alihitaji kumfuata na alizuiliwa. Achana naye bana, alisema Radi na Anita aling'aka tu. Amekusukuma eti, je angekuangusha? Ah, lakini hajaniangusha, si ndio?
Aliuliza Ladi na mama yake alibaki kumtizama tu. Twenzetu bana. Ladi alishika tena mkono wa mama yake. Ana bahati umesema kwamba nisimfuate. Ungefanya nini? Aliuliza Patrick akiwa nyuma yake na kuweka mikono yake mfukoni. Anita aligeuka na kumfyonza tu. Hebu twende, huyu naye nisije nikamtukana tu hapa mimi nijijazie tu dhambi hapa tele. Alimvuta mwanae na kuondoka zao. Patrick alitabasamu baada ya kumtizama Anita, na alipomtizama miguuni alikuta akiwa na alama ndogo ndogo tu. Afadhali hatajaumia sana. Alijiambia hivyo na kubaki akicheka tu, na akajishtukia na kujiuliza, hivi nacheka nini? Na kwa nini najali sana kuhusu yeye? Na hapa nimefikaje? Si nilikuwa niko ndani ya ofisi yangu mimi? Aligeuka haraka haraka na alipotaka kurudi ofisini kwake alikumbuka kwamba Teddy namna alivyokuwa anatoka residency ofisini. Kwani Teddy naye ameenda wapi? Alijiuliza, kisha akairisha safari yake kuelekea ofisini kwake na kutoka nje. Alimwona Teddy akiwa anageuza gari lake na alipanda ndani ya gari lake na kuamua kumfuata nyuma nyuma. Teddy alifika shuleni na kuelekea ofisini kwa mwalimu mkuu moja kwa moja. Alimfuata mwanae aliyekuwa amevimba juu kichwa chake na kuzungumza chochote kile. Aligeuka na kukutana mzazi wa kike aliyekuwa na mwanae akilia tu. Teddy alimkata kibao ambacho kilimdondosha mpaka chini. Kwa nini umempiga mtoto wangu? Aliuliza mama mtoto yule, naye kibao kilimpokea. Wewe na mtoto wako wote hata mara moja msijaribu kabisa kumgusa mtoto wangu, hata mara moja. Alitoka ulio kwa sauti kubwa na kali kweli kweli ambayo ilichanganyikana na hasira ndani yake. Mama Jaden aliita mwalimu mkuu, na kabla hajatoa maelezo zaidi Teddy alipanda naye. Na we kama unashindwa kuisimamia hii shule vizuri, ni bora kama ungefunga kabisa wewe. Twende Jaden. Teddy alimshika mwanae mkono na kuelekea mlangoni, na hapo alimkuta Patrick na wakaonekana wakiwa wamekaa huku wakizungumza. Jaden, ulichokifanya umekosea, hivyo unapaswa kuomba msamaha. Patrick, shh. Patrick alihitaji Teddy anyamaze. Samahani Eric, sitakupiga tena. Sawa, nimekusamehe na mimi nisamehe. Haiwezekani yeye ampige mtoto wangu hadi kumuumiza alafu eti mtoto wangu ndo aombe msamaha. Alizidi kulalama Teddy mbele ya Patrick waliokuwa wakitoka nje ya geti la shule kwa ajili ya kumpeleka mtoto hospitali. Teddy, hebu acha kumfundisha mtoto tabia mbovu ya kuto kuomba msamaha pindi anapokosea. Tena Jaden, siku nyingine nikisikia umepigana na mtu nitakuchapa vibaya mno. Tumeelewana? Ndiyo baba, alijibu Jaden. Radi alipitiwa na usingizi, hivyo ilibidi Anita asubirie hadi pale atakapokuwa ameamka ndipo waende nyumbani. Alikaa kwenye kiti na kumtizama Radi alijilaza kwenye sofa. Alianza kumpapasa usoni taratibu kabisa na Radi alijigusa. Anita aliutoa mkono wake na kucheka kidogo. Alijitazama miguuni mwake alipokuwa amepakwa dawa na mwanae pamoja na kuwekewa plasta. Mkewe atapata mume bora kweli yani. Aliinuka na kutoka nje ya ofisi yake alafu akaelekea juu kabisa ya jengo lile. Alibaki akiwa amesimama juu na kutizama chini. Nilikuja tu na lengo la kulipiza kisasi, lakini sioni nikifanya chochote kile sasa hivi. Nimerelax tu, sijui ndo nimesahau kuhusu kisasi. Anita alijichekea tu na kujisikitikia. Ila kwa sasa hivi furaha ya Radi ndo jambo jema kuliko hata mengine yote. Kisasi changu kisije kikahatarisha kabisa maisha yake. Alizidi kufikiria juu ya ulipaji wake kisasi, huku pia akiwa anawaza usalama wa Radi. Lakini hapana, kwa yale yote ambayo walionifanyia mimi nitawasamehe, ila sio kwa kosa la kumfanyia Radi aitwe yatima. Lazima tu niwalipize kisasi. Ndio, lazima nilipize kisasi. Akiwa anakula kiapo hicho, aliona gari la Patrick pamoja na Teddy akiwa anakuja pamoja, na hapo alikumbuka kauli ya Patrick ambayo ilimuumiza sana. Alihema tu na kuzidi kuyatizama magari yale. Patrick alifungua gari na kumtoa Jaden kisha akambeba na kuelekea naye ndani. Wakati huo naye Radi aliamka na kuanza kumtafuta mama yake. Auntie, shikamo, mamangu yuko wapi? Aliuliza Radi baada ya salamu. Mama yako ameelekea juu kabisa huko. Asante. Ungependa nikupeleke? Aliuliza Diana. Hapana, nielekeze tu. Okay, sawa, Diana alimpatia maelekezo, lakini Radi ni kama hakuwa akimsikia akiongea chochote. Macho yake yalitua tu mlangoni ambako Patrick alimbeba vyema Jaden na Jaden alimkumbatia. Alibaki akiwatazama mpaka pale walipompita, naye aligeuka nao hadi Patrick alipokuwa amempeleka ndani ya ofisi ya mama yake. Teddy alipita na kumpushi Radi. Radi alibaki akimtizama tu na kuanza kulia. Mama yake alisimama mbele yake na kumlaza tumboni mwake. Twende nyumbani. Mama, mbona baba amembeba Jaden? Aliuliza Radi akiwa analia. Radi, si ulisema kwamba hutaki baba tena? Simtaki baba mwingine. Namtaka baba huyu huyu tu, alijibu Radi. Radi, namtaka baba yangu huyu huyu yeye Jaden. Si alisema kwamba anamtafuta babake? Alijibu Radi. Radi, unanigeuka tena jamani? Aliuliza Anita, na Radi alijitoa kwake kisha kaanza kumfuata Patrick ofisini alipokuwa ameelekea.
Jako alikuja na kwenda kumshika mkono kwa kimvuta na kumtoa pale. Ladi aliangua kilio huku akiita baba na sauti yake ilipenya hadi katikati ya ngoma za masikio ya Patrick. Patrick aliendelea kumimina dawa kwenye kifuniko huku akionyesha ishara ya kutokujali sauti ya Ladi iliyozidi kuita baba na kuongea maneno mengine ambayo hakuweza kuyasikia vizuri. Anita alifuata pochi yake na kuondoka. Radi alipandishwa ndani ya gari na alizidi kupiga kioo tu cha gari akihitaji afunguliwe atoke. Anita alizama ndani ya gari na kumshika mwanae vyema kabisa. Ladi, tulia basi mtoto wangu. Anita alianza kumbembeleza Ladi ambaye hakuwa akionyesha kuijali kabisa zote mamake. Alizidi kupiga kelele ya kwamba anamhitaji babake. Radi, nyamaza mpumbavu wewe, alizungumza Jacobo kwa sauti ya ukali, na hapo Ladi alitulia kwa sekunde kadhaa kisha akafungulia kilio kikuu. Hivi huyu mbwa hanisikii au? Aliuliza Jacob na kusimamisha gari kwa haraka. Nimesema nyamaza. Usimwongeleshe mtoto wangu kwa sauti kali hivyo wewe. Unamtisha eti? Alisema Anita baada ya Ladi kunyamaza na kulalia kifua cha mamake na kujificha kabisa. Ana utoto gani mpumbavu, kwani hajui kwamba Patrick sio babake eh? Yaani kinachomfanya anasumbua watu hapa nini sasa? Ni mtoto tu bwana. Mtoto mwenye miaka 12. Tena utulie kwa usinipigie kelele mimi hapa. Naendesha gari mimi. Oho. Jako alifyonza na kugeuka mbele na alianza kuliondoa gari pale alipokuwa ameliegesha. Nisikie hata ng'aa, uone kitu nitakachokufanyia huku ndani ya gari. Pumbavu. Jako alifyonza na Ladi alizidi kujikumbatisha kwenye kifua cha mamake huku akiyafuta machozi yake humo. Abubakari naye alitumiwa picha ya Radi na Teddy. Yaani akaita akanitumia, kwa maana hiyo sasa hivi anataka niamini ya kuwa Anita yuko hai kama huyo mtoto yuko hai. Hivi huyu Teddy anataka nini kutoka kwangu labda? Alijiuliza, na alipotazama kwa makini aligundua picha hiyo ilitumwa siku kadhaa nyuma. Ah, alizani kwamba nikifungua hii nitaogopa kumpatia hisa zangu yeye. Yaani Teddy hana akili kabisa, alisema Bakari na alifyonza kisha akaendelea na shughuli zake alizokuwa akizifanya katika kompyuta yake ofisini. Patrick alimbembeleza Jadedi ambaye alikwisha pitiwa na usingizi na saa masikio yake yote yalipitisha sauti yenye kilio cha Ladi akiwa anaita baba. Aliinuka na kukutana na Teddy mlangoni. Vipi, tunaondoka? Aliuliza. Ya, ndio. Ila si ungepumzika, tunaona kama usiku umeshakuwa mwingi alafu umechoka eh? Hapana, nitakuja siku nyingine tu, ila nina kazi kidogo nahitaji kwenda kumalizia ofisini. Patrick aliondoka zake na Teddy alimwambia, kama kitanda cha Jadedi ni kidogo basi njoo kitandani kwangu. Hapana, asante, alijibu Patrick akiwa sebleni kwa ajili ya kuelekea nje. Teddy alimtizama kwa hasira na kutizama nguo yake iliyokuwa nyepesi na kuonyesha maungo yake. Mpuuzi huyu, alilalama Teddy. Patrick alizama ndani ya gari lake na alinyoosha moja kwa moja hadi nyumba anayoishi Radi na Anita. Na kuambia Jako ndo kamgombeza hapo hadi kalala eti. Yaani mimi sijui hata nifanyaje yani. Sijui nifanye nini anti. Yaani Ladi kama mkubwa anasema hata ndo ni heme ila ndo kwanza. Yaani kazidi usumbufu yani. Ila na wewe kwa nini gombana na Patrick? Bibi, sijagombana naye chochote. Eti mimi nashangaa tu ghafla kabadilika yani. Sasa tunamsaidia Gerard? Aliuliza anti. Hapa Jako tu ndo komesha yake yani. Mimi nimeshashindwa kabisa, simuwezi kabisa huyo, alijibu Anita na kwenda kukaa kwenye sofa. Mlango ulifunguliwa na aliingia Patrick ndani. Sasa hizi alisalimia na kuelekea moja kwa moja hadi katika chumba cha Ladi kisha akafunga mlango. Anti, aliita Anita. Ni Patrick huyu au? Aliuliza anti. Anita aliinuka kwenye kochi na kuelekea kwenye chumba cha Ladi akiwa na anti. Alifungua mlango lakini haukufunguka. Patrick, aliita Anita na kugonga mlango kwa nguvu kweli kweli. Ladi alikurupuka kutoka usingizini alipokuwa amelala baada ya kusikia mamake akiwa anaita Patrick, na hapo alimuona Patrick akiwa amekaa na kumtizama. Baba, aliita Radi na kumkumbatia Patrick aliye tabasamu tu. We Patrick, we mbwa! Alizidi kuita kwa hasira kweli kweli, gonga mlango kwa nguvu na kuvuta kitasa. Patrick aliinuka na Ladi akiwa amembeba kisha akaenda kufungua mlango. Umefuata nini hapa kwangu? Aliuliza Anita kwa sauti kali kweli kweli. Shh, mtoto amelala eh. Mweke kwanza mtoto wangu chini utoke hapa eh? Anita alianza kumnyang'anya Radi na Patrick alitoa mikono ya Anita kwa Radi. Bwana we, kama hutaki kulala nenda huko mwache mwanangu mimi analala hapa. Mwanako aliyemkana Radi mbele za watu shuleni nani? Si wewe mpuuzi mkubwa wewe, niachie mwanangu. Anita alijaribu kwa mara nyingine na bado Patrick hakumwachia Radi zaidi ya kuzidi kumkwepa tu Anita. Una matatizo gani wewe? Kwani nimekubeba wewe? Ndio, ndo sitaki sasa. Mwache mtoto wangu mimi. Alalama Anita na kuanza kumvuta Patrick shati lake. Auntie, hebu mchukue mtoto wako ondoke naye hapa bana. Anamsumbua mtoto wangu mimi amelala hapa. Auntie alimshika Anita mkono na kutoka naye.
Baba, wewe kwani sasa ni babake na Jaden tena? Aliuliza Ladi mara baada tu ya Anita kutolewa. Kwani siwezi kuwa na watoto wawili? Aliuliza Patrick. Sasa utakuwaje na mama wawili? Kivipi? Mama Jaden na mamangu, si inatakiwa uwe na mama mmoja tu? Ah, mimi siwataki hawa mama. Nawataka nyie tu wawili we na Jaden. Ah, yule Jaden ataninyang'anya mimi. Mama yake yule ni muuaji eti. Patrick alimtizama Radi na kumuuliza, nani alikwambia hivyo? Mama alisema kabisa kama mamake na Jaden alitaka kuniua mimi nikiwa ni mdogo. Nilisikia kabisa akiwa anaongea na auntie. Achana na mama yako, ni mwongo tu. Anakudanganya ili usikae karibu na mimi, kwa sababu sasa hivi nipo karibu na mamake na Jaden. Patrick aliamini kwamba ni mbinu ya Anita ambayo alikuwa anaitumia ili mwanae akae mbali na yeye, bila kujua kwamba ilikuwa ni kweli. Ladi aliyasikia mazungumzo ambayo hakupaswa kabisa kuyasikia, tena aliyasikia zaidi ya hapo. Patrick alimlaza Ladi baada ya kuzungumza naye na kuelewana, na hapo alimlaza na kutoka chumbani kwa Ladi. Anita alimkamata mkono na kumpeleka chumbani kwake. Baada ya hapo alifunga mlango wake. Umekuja kufanya nini hapa? Aliuliza Anita, na Patrick alicheka. Unamchekea nani? Aliuliza Anita. Sasa wewe unikamate mkukumkuku nilete hapa alafu niulize tena mimi nimekuja kufanya nini? Aliuliza Patrick. Namaanisha kwamba umefuata nini kwangu? Ah, mimi nilifuata Ladi na nimeshamalizana naye, hivyo ndo naondoka hivyo. Patrick alitaka kuelekea mlangoni na Anita alimsukuma Patrick aliyekuwa amekamata mikono yake, wote wakajikuta wanadondokea kwenye sofa huku Anita akiwa yuko juu ya mwili wa Patrick. Anita alitaka kujitoa na Patrick alimng'ang'ania. Niache hebu bana. Anita alianza kulia na Patrick alimgeuza, kisha Anita akalala chini na yeye akawa yuko juu yake. Anita alizidi kulia tu baada ya kushindwa kujizuia, naye Patrick katika hali ya kushindwa kujielewa alijikuta akimsogelea usoni na alimbusu Anita mdomoni ambaye bado kilio chake akikauka. Alizidisha tu kumbusu tu na mwishoni akajikuta akianza kumfungua Anita shati alilokuwa amelivaa. Sorry, aliomba radhi Patrick na kuelekea machoni mwa Anita ambako alimbusu. Alishuka hadi puani kisha akarudi tena mdomoni, na safari Anita alijikuta akishirikiana naye katika kupokezana ndimi. Walipokezana taratibu sana na mwishowe Patrick alimuinua Anita kutoka kwenye sofa huku ndimi zao zikiwa bado zimeng'ang'aniana. Patrick alivuta shati la Anita lililokuwa ndani ya suruali yake pana na kumalizia kufungua vifungo. Baada ya hapo alitoa mdomo wake kwenye mdomo wa Anita kisha akamgeuza na kumvua nguo yake ya juu. Aliinama kidogo na kuanza kumbusu shingoni kwa kuzunguka shingo ile huku viganja vya mikono yake vikiwa vinapita katika spinal cord ya Anita taratibu kabisa. Alipeleka mikono yake hadi katika mbambataa laini kabisa za Anita na kuzikamata kwa nguvu huku akimwacha Anita ashtuke kidogo na kutoa mlio wa matamanio zaidi. Patrick alimgeuza Anita na kuendelea mabusu yake katika shingo ya Anita huku mikono yake ikibaki katika sehemu za Anita za kukalia na kuzidi kuyapapasa. Alimaliza kumbusu na sasa alipanda hadi sikioni mwa Anita na hapo alianza kulihemea taratibu kabisa na kumfanya Anita abane shingo yake. Patrick alitoa mkono wake mmoja na kupeleka kwenye kichwa cha Anita kisha akasogeza kichwa cha Anita karibu kabisa na yeye na kumnong'oneza, nakupenda. Kisha akamng'ata kidogo sikio na kumbusu shavuni Anita ambaye hakuwa akielewa yuko wapi kwa saa hiyo. Patrick alimuinua na kumbeba huku akiweka miguu ya Anita kiunoni mwake. Hapo alirudi tena mdomoni kwa mara nyingine na kumwachia nafasi Anita ambaye bado hakuwa amechoshwa kabisa na kunyonya mate ya Patrick. Patrick alimlaza Anita kitandani na kuwa juu yake. Hapo alijitoa mdomoni na kugeukia katika kifua cha Anita huku akiwa anamwagia mabusu ya kutosha. Mkono wake mmoja ulishuka kichokozi kabisa hadi kufika katika kitovu cha Anita kilichokuwa kimeingia kwa ndani kidogo. Au. Alitoa mlio huo Anita na kuinuka juu kidogo kisha akakipandisha kifua chake na kuinua kiuno chake. Tulia, alisema Patrick na kumpiga kibao cha nguvu kidogo sehemu husika, na hicho kibao ndicho kilichozidi kumchanganya Anita, kwani alitoa mlio maradufu ya ule ambao alikuwa ameutoa kipindi alipokuwa ameshikwa kitofuni mwake. Uko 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 uko. Usinipige. Usinipige bana. Kimeuma eti. Alijitetea Anita japo kwa shida sana, na Patrick sasa aliamua kuingiza mkono wake moja kwa moja kisha akamuuliza, huku? Jamani, niwaulize na nyie, ndio huko huko alikoshika? Salama Ramadhani bwana hachelewi kutuzimia taa na kutufukuza kabisa tutoke chumbani tusijue kinachoendelea. Huo ni mwisho wa sehemu ya 6 ya msimu wa pili simulizi Karma by Sarma.
Tutaendelea wapi katika sehemu ijayo? Sijui kama tutaendelea hapa hapa yani. Maana mimi Saluma simuamini kabisa. Ile ingekuwa ni Edgar Mbogo hapa. Tungekuwa tushaanza kuongelea mambo ya nini vile vikunde hapa. Tukutane katika sehemu ya 7 msimu wa pili, Simulizi Karma by Sarma. Mimi director Owen. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi. Hakikisha umegonga sub button kuendelea kuburudika na simulizi fupi, yani unaipata simulizi mwanzo mpaka mwisho. Tukutane humo.